Oktoba 14 ya kila mwaka, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania unakumbuka yale aliyoyafanya muasisi wa taifa Mwalimu Julius Nyerere, akiwa ni mwanamazingira aliyependa kukumbusha jamii wajibu wao katika utunzaji wa mazingira. Umoja wa wanawake hawa kupitia mwenyekiti Esther John wanaamua kupanda miti katika zahanati ya Mandu iliyopo jiji la Mwanza.
Baada ya kukaa tukatafakari kwamba baba wa taifa ni baba aliyependa sana kutunza mazingira. Ni baba ambaye ameleta uhuru katika taifa letu la Tanzania na mambo mengi ambayo ameweza kuyafanya. Basi katika siku hii ya kumwenzi tumeona ni vyema tumkumbuke katika upandaji wa miti katika hospitali yetu hii ya Mandu. Na tunashukuru kwamba tumemaliza zoezi hili la upandaji miti. Hii yote ni kwa ajili ya kumwenzi baba wa taifa. Na tunazidi kuwashauri watu wote hasa katika nchi yetu ya Tanzania, basi wazidi kutunza mazingira kwa upandaji wa miti, tukijua kabisa kwamba tunapokata miti ovyo ni kwamba tunasababisha janga kubwa katika nchi yetu. Tuwe kipaumbele kwa kumwenzi baba yetu wa taifa kwa upandaji wa miti.
Mganga mfawidhi wa zahanati ya Mandu Dr. Kiharata Masome anaona ni jambo linalopaswa kuenzi hata baada ya maadhimisho haya.
Ni utamaduni mzuri wa kuwa tunakumbuka muasisi wa taifa letu, na ni mambo ambayo yanatufanya tunaenzi mambo mengi ambayo mzee aliyafanya kama muasisi wa hii nchi. Kwa hiyo niwashukuru wakina mama, umoja wa wakina mama mkoa wa Mara kufika kituoni kwetu. Nashukuru kwa zawadi mliotuletea. Na mimi nachoweza kushauri tu tuendelee kumuenzi kwa mengi ambayo aliyafanya kizazi na kizazi katika hii nchi, Mwalimu Julius Kambarage Nyerere.
Baadhi ya wanawake waliopo katika umoja huo wakasisitiza wajibu wa wananchi katika utunzaji wa mazingira.
Hivyo sisi kama wamama ambao ndio sisi ambao tunaharibu mazingira kwa kusenya, tukaona sisi ambao ni wanawake tuliojiunga umoja huu tumuenzi kwa kuweza kuyaenzi yale aliyokuwa anayapenda. Hivyo tumeanzisha kwa kupanda miti. Tunaomba na wengine kama mwenyekiti alivyosema katika familia zetu na wale wote wanaotusikia huko sehemu mbalimbali waweze kupanda miti ili baadaye tuweze kuokoa nchi yetu kutoka katika jangwa. Kama tunavyoona sasa hivi mvua zinaadimika kwa sababu tumekata miti, hivyo hali sio rafiki.
Tumeweza kumwenzi baba wa taifa kwa sababu hata alivyounga Azimio la Arusha aliweza kupumzika kwenye miti ya Nyerere ambayo ni Mwanza. Hivyo basi tunaendelea kumwenzi.
Ni mpango wa kikundi hicho unaotumia fursa zilizopo kufanya shughuli mbalimbali za kijamii ili kuchangia maendeleo ya nchi ya Tanzania.
Kama sio juhudi zako Nyerere na amani, tungepata.